Uchunguzi dhidi ya wizi wa bilioni ya pesa KEMSA imechukua mkondo mpya baada ya bodi ya taasisi hiyo kutangaza kwamba haikuruhusu afisa mkuu mtendaji Jonah Manjari kuidhinisha utumizi wa shilingi bilioni 7.5 kuagiza ununuzi wa vifaa vya matibabu. Bodi hiyo ambayo vilevile inachunguzwa na EACC na DCI kuhusu kashfa hiyo ilifika mbele ya kamati ya bunge ya afya inayoongozwa na Sabina Chege na vilevile kamati ya uwekezaji wa umma ambayo mwenyekiti wake ni Abdulswamad Sharif Nassir. Seth Olale anatukunjulia jamvi letu la NTV jioni.
Mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura alipata wakati mgumu kuiondolea taasisi hiyo lawama kuhusu ufisadi unaohusisha uagizaji wa vifaa vya matibabu vya COVID-19 vinavyogharimu mabilioni ya pesa za umma. Mwanzo, kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya afya ilitaka kujua ni kwa nini KEMSA iliagiza vifaa vya matibabu vilivyogharimu bilioni 7.5 ambayo ni zaidi ya bajeti iliyotengewa ya shilingi milioni 700.
On a day-to-day running of the institution called KEMSA, we have the CEO, we have the directors, the six of the seven directors that are under him, procurement and commercial director, for instance. And they are the ones who do the forecast and decide what needs to be bought. The board passes a budget at the beginning of the year, and it passes a budget of so much money. Okay, one would expect that the purchases and everything else will be within the budget. So if the budget is passed by management for any reason, and the board is not informed that the budget has been passed, then that matter must come before the board in due course for the board to be explained. And I want to say, Madam Chair, that I'm sure this is one of the reasons maybe investigations are going on, why PSC wants investigations to be done to understand how these figures were, how we reached a figure of 7.6 billion against the budget that we had at that time.
Usimamizi wa KEMSA ulikana kwamba kampuni ya Kilij ilipokea shilingi bilioni 4 kuagiza vifaa vya matibabu vya COVID-19.
We were not supplied goods worth 4 billion and 50 million by Kilig. It is not true. And we have not made any such payment.
I have never done any business with KEMSA. I have never done any business with the Ministry of Health. I don't do business with government.
Kamati ya bunge ya uwekezaji inayoongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir nayo iliamuru usimamizi wa KEMSA kuwasilisha rasmi ripoti ya matumizi ya fedha zilizotengewa COVID-19.
What we want to know is KEMSA, what they bought, how much is with them. We want to know the cost at which they bought it.
KEMSA ingali inasubiri ripoti maalum kutoka kwa waziri wa afya Mutahi Kagwe kuhusu uuzaji wa vifaa vya matibabu ambavyo vingali viko katika hifadhi yake Embakasi. Seth Olale, NTV, majengo ya bunge, kaunti ya Nairobi.